Today I want to speak about dreams and vision. Bwana asifiwe. Ambaye maono, ndoto ambaye watu wanaoteshwa na watu wanaota, wengine wanaoteshwa na Mungu, wengine wanaoteshwa na shetani. Watu, what the meaning of the dreams? Ambaye ndoto zinashika watu na watu wanaenda kwa destiny, wengine wana destiny zao zinadestroyiwa kupitia dreams. Bwana asifiwe. Sema dreams. Hebu tuanze katika Acts 2 kuanzia 16. Somebody anaweza read haraka haraka tukipita kwa njia ya masaa. Nasikia kuna mtu ameanza kupiga hesabu ya ile ugali aliwacha kidogo. Hakuna panya tunaachilia moto huku, hakuna panya itashika hiyo ugali. Acts 2:16. Somebody soma ya Kiswahili na ya Kizungu.
Ya Kizungu inasema, instead, this is what the prophet Joel spoke about. This is what I will do in the last days.
The last day.
God says, I will pour out my spirit on everyone.
I pour my spirit to everyone.
Your sons and daughters will proclaim my message. Your younger men will see visions, and your old men will have dreams.
Fikisha hapo. Soma hiyo Kiswahili pia.
Haya, kitabu cha Matendo ya Mitume 2:16 inasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
This is the word of God ambaye Acts, baada ya watu kujazwa na Roho Mtakatifu, watu walilewa, watu wakaanza kunena na lugha, watu wakaanza kuwa wanaongea na mambo ambayo haieleweki na watu wa dunia. Watu wakasema na hawa watu wamelewa, wamekunywa pombe saa 3. Inawezekanaje wakunywe pombe saa 3? Ndio Peter akasimama akasema iliongewa, ilinenwa au ilitabiriwa na Prophet Joel ati siku za mwisho Bwana ataongea na watu wake kupitia ndoto, vision na dreams. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku za mwisho kama zile tulivyo, ataongea na sisi kupitia dreams, vision. Bwana asifiwe. Na watatabiri. Bwana asifiwe. Umesikia watatabiri.
Amen.
Vision na dream ni vitu mbili tofauti. Haleluya. Dreams ni vitu inakuja inajifananisha na kitu. Unaona maji mengi, niliota niko kwa maji mengi. Sasa utashindwa maji mengi sasa na utaenda kupatana na maji mengi. Bwana asifiwe. Dreams hapo inasema ni majaribu inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Vision nayo unaoneshwa, inaonyeshwa nilikutana na sister nani jana. Jana nikaona nimekutana na so and so. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unakutana na yeye. Vision, dreams ni vitu tofauti kabisa. Na watu waelewi. Vision ni kitu inakujanga real. Unaona accident na inaenda kufanyika. Bwana asifiwe. Dreams ni kitu inakuja kama imefichwa. Imefichwa, lazima utafute mtu ambaye atafafanua. Bwana asifiwe. Akwambie kulienda hivi na hivi ndio uelewe. Bwana asifiwe. Because maandiko yanasema katika kitabu chake cha Romans, First Corinthians 12 inasema siku za mwisho Bwana atapatia watu gift. Inaongea kuhusu gift. Kuna watu watafafanua ndoto, maono, wataona hizi maono, amepewa hiyo gift ya kufafanua. Na hizo zote ziko hata leo hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dreams ni vitu ziko. Alafu dreams, kuna dreams za shetani. Bwana asifiwe. Kuna vision za shetani na kuna dreams za Yesu na kuna vision za Jehova. Bwana asifiwe. Niko nataka tuangalie katika Mathayo 13:24. Mathayo 13:24. Nataka tuendanishe pamoja ili uunderstand vile nakufunza, ili ushike na uweze kujua tunaongea kuhusu nini. Nianzie mbali zaidi. 13:24.
And 24, it says, Jesus told them another parable. The kingdom of Is like this. A man sowed good seed in his field. One night, when everyone was asleep, an enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the plants grew and the ears of corn began to form, then the weeds sowed up. The man's servant came to him and said, "Sir, it was good seed you sowed in your field. Where did the weeds come from?" "It was some enemy who did this," he answered. Do you want us to go and pull up the weeds?" They asked him. "No," he answered, "because as you gather the wheat, you might pull up some of the weeds along with them. Let the wheat and the weeds both grow together until harvest time."
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema vizuri ati Yesu anaongea kuhusu parable ambaye anasema kuna watu, mtu aliyopanda mbegu njema usiku mchana, na enemy akakuja usiku akapanda mbegu mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakauliza Yesu, utafanya namna gani? Yesu akasema, tafadhali hawa watoto nataka wasicheze cheze ili tuelewe. Somebody anaweza jaribu kutuliza watoto tafadhali, ili tushi. Najua tumeomba asubuhi about confusion, lakini najua ni kwa nini napigana vita kali zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuja akapanda mbegu mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja akapanda mambo mazuri, shetani naye usiku, saa zile maneno kinasema vizuri, siku ile watu walipolala, akakuja akapanda vitu ambavyo zieleweki, vitu mbaya katika vision na katika dreams. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye saa zile watu walipolala, enemy akakuja akapanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie Yesu, kuna kitu Yesu alipanda mahali hapa katika kitabu cha Genesis 37 verse 9. Atukuze word ndio ni Genesis, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Genesis 37 verse 9. Genesis 37 verse 9.
Genesis 37 verse 9 says, "Then Joseph had another dream and said to his brothers, 'I had another dream in which I saw the sun, the moon, and 11 stars bowing down to me.' He also told the dream to his father, and his father scolded him. 'What kind of a dream is that? Do you think that your mother, your brother, and I are going to come and bow down to you?' Joseph's brother were jealous of him because his father kept thinking about the whole matter."
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Joseph alilala katika anga za kiroho, katika vile watu hulala tu kawaida. Mungu katika saa zile amelala, Bwana akakuja akapanda in the dreams, akapanda ndoto ndani yake, akapanda ufalme ndani yake, akaoneshwa akiwa amelala, akapandwa, akaoneshwa akiwa mfalme, akapanda ufalme. Ndio akaamuka asubuhi. Unajua zamani watu wako kama siku hizi, zamani jioni watu walikuwa na gather mahali kukaa, au baba ule mzee anaanza kupatia watoto, anawapatia story, na watoto wanaanza sema niliota hivi, niliota hivi, niliota hivi. Sasa ikawa jioni, lazima baba yao alimaliza kuwapatia story. Joseph akasimama akawaambia, niliota nikiinamiwa na miganda whatever na whatever, nikaona ikiinama mbele zangu. Bwana asifiwe. Baba yake akasema, yaani unataka kumaanisha watoto madugu zako na mimi na mama yako tutakuja kukuinamia? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zake, maandiko yanasema walisikia vibaya. Katika ndoto Ya kwanza kabla hajakuwa mfalme Joseph alipandwa ufalme katika ndoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipandwa ufalme katika ndoto. Na alipandwa na Jehova, akapandwa ufalme, atakuwa mfalme. Akaona, akaota, akaona akiwa anainamiwa na vitu ambavyo havieleweki. Baba yake alikuwa anajua kufafanua dreams. Akasema watainama mbele zako wafalme, akaoneshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipandwa dream ya kuwa mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usikie another dream ambayo ilikuwa ya enemy. Joseph alifafanua. Tuangalie Genesis 40 verse 1. Genesis 40 verse 1. Hebu wasomea Kiswahili.
Kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa kwanza nasema, ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri.
Namkosea.
Wakamkosea bwana wao mfalme wa Misri. Mstari wa pili. Farao akawaghadhabikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji. Mstari wa tatu. Akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mstari wa nne. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadhaa wa kadha katika kifungo. Mstari wa tano. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake.
Hapo ndio nataka kusikiza vizuri. Rudia tena mstari wa 5.
Mstari wa tano. Wakaota ndoto wote wawili,
Wakaota ndoto wakiwa wawili,
kila mtu ndoto yake usiku moja.
kila mtu ndoto yake usiku moja.
Kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani.
Kila mtu akakuwa sasa ni kutafutiliwa ndoto yake, kila mmoja wakiwa wawili. Endelea.
Mstari wa sita. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Saba.
Endelea.
Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi yangu, si kazi ya Mungu? Hiyo ni swali. Haya, tafadhalini mniambie. Mstari wa tisa. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake. Akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu. 10. Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, matawi matatu. Nao ulikuwa kana unamea kama
Endelea kama.
nao ulikuwa ni kama unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. 11. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikavitwaa zabibu nikavikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Mstari wa 12. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndoto hii ndio hii. Matawi matatu ni siku tatu.
Sasa wanataka kuelezwa ndoto zao. Wa kwanza. Matawi matatu.
Matawi, okay. Mstari wa 12. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndio hii. Matawi matatu ni siku tatu.
Matawi matatu ni siku tatu.
Na baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake.
Huyo ni wa kwanza, akaambiwa hizo siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakurudisha kwa kazi yako. Hiyo ndoto yake imetafsiriwa. Na hiyo wa pili
14. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema.
akamwambia nikumbuke siku ile utaingia huko.
Haya. Mstari wa 16. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu za mikate nyeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao.
Kazi za mwokaji, ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndio hii, nyungo tatu ni siku tatu.
Siku tatu, siku tatu.
19. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
Endelea ndio usikie kama ilifanyika.
20. Ikawa siku tatu, siku za kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa mnyweshaji na cha mkuu wa waokaji, cha mkuu wa mnyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. 21. Akamrudisha mkuu wa mnyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Bali mstari wa 22, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyomfasiria.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliota wote ndoto wakiwa wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Dreams. Mmoja akaota akiwa sijui nini yake inakuliwa, kitu kama nini zinakuliwa na ndege. Akaambiwa sasa wewe itakuwa baada ya siku tatu utachinjwa. Huyu mwingine naye akaambiwa utarudishwa kwa kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea kuhusu dreams ambaye watu wa Mungu wamekuwa wakiota. Na watu wa Mungu, maandiko yanasema shetani anapanda vitu ambavyo hazieleweki. Watu wa Mungu wamepandwa vitu ambavyo hazieleweki katika vision zao na dreams. Wengine katika maono yao wanaonanga tu wakiwa shule, walitokanga shule wakamaliza, lakini life yao yote akilala tu anajiona na wale student wale walikuwa wanasoma nao, kwanza wale walikuwa na repeat katika dreams. Life, maandiko yametuambia vizuri hapo, Bwana anaongea na watu wake kupitia vision and dreams. Ukitaka kujua life yako iko namna gani au future. Joseph akajua future yake atakuja kuinamiwa. Baba yake akamwambia future yako tutakuja kuinamia. Aliona, aliota katika ndoto future yake vile itakuwa. Kuna watu wamekuwa wakioteshwa ndoto ambazo hazieleweki katika maisha yao, ndoto za kuwafunga, ndoto za kuwarudisha nyuma, lakini kwa njia wajui kuomba, wanawachilia hizo ndoto na zinaendelea. Wengine wanaachilia ati tunaota kwetu, niliota tukikula nyama. Wanaona kabisa nakula nyama na wanakulishwa nyama. Wanaenda kutafsiriwa hizo ndoto na watu wa dunia. Naenda kwa wazee, wazee wanawaambia, hey, ukiota ukikula nyama ujue kwenyu kutakufa mtu. Alafu unasikia mara moja mtu amekufa. Because connection, watu wa kujua dreams au vision, unaoneshangwa, ukionyeshwa vision mbaya au dreams mbaya, unaonyeshwa ili uvunje, uombe uvunje, uharibu. Lakini watu hutulia tu, wanasema niliota nikikimbizwa na minyama, hata sina rangi, naona nikikimbizwa na minyama. Life yako, spirit yako ndio inakimbizwa. Wengine wanaota wakifanya abortion. Fika vision, ni msichana hajawahi. Anaoneshwa kuna attack katika life yake tayari imerushwa. Bwana anakuonesha ili uombe, ndio ikikuja siku hiyo mtoto wako asitoke. Bwana asifiwe. Lakini watu wajielewi, watu wanalala tu, wanaonyeshwa ndoto, wanaonyeshwa vision. Hata wengine washei na watu wale wanaomba. Wengine unakuta anaonyeshwa bahari, bahari kubwa zaidi, anaona anaogelea bahari, akiamka nafikiria tutaenda Mombasa. Bwana asifiwe. Lakini bahari inaongea kuhusu majaribu, majaribu makubwa ambayo itakukuta. Lakini kama utajua kuvunja na kuharibu ndoto mbaya, zitakuwa kila wakati zinakushika. Bwana asifiwe. Hebu siku moja uangalie saa zile umeota ukikulishwa chakula, watu wale wanaoteshako. Kwa hiyo si ufalme, uoteshwe na Mungu, hiyo unaoteshwa na shetani. Ukikula chakula au waganga, uangalie life yako kama si magonjwa hutokea, haikosagi magonjwa. Hata hao watu unaona wako na kansa, walioteshwa tu wakipewa chakula katika ndoto, wakikula tu hizo chakula zimewekwa katika ulimwengu wa kiroho. Wacha hii ulimwengu wa mwili, Katika ulimwengu wa kiroho unaoteshwa, unapandwa vitu ambavyo zieleweki. Mara moja unasikia kuna kakitu kalimea hapa, kwenda kupimwa hivi ati ni kansa. Lakini kwa ajili ulioneshwa na ukakataa kuinuka na kuvunja, inafanyika. Bwana asifiwe. Lazima tukue watu ambao wanajielewa. Lazima tujue vita vyetu tunapigana namna gani. Lazima tujue ni nini tunaotanga. Bwana asifiwe. Wengine wanaota wakifukuzwa kazi na wanawacha tu, mwishowe anafukuzwa kazi na anaenda home. Wengine ni manabii wanaoneshwa wajielewi, wanaoneshwa enda muombe, wajielewi, wanafungwa. Kabla nikuje tufungue chache hapa, nilioneshwa katika, nilikuwa nimefunga, ilikuwa 14 days nimefunga kuomba, nakunywa maji kama haya tu, reba babasha ora la la, nasukuma tu hererere herere, unafika mahali sauti inapotea, sasa unaongea na ile ya ndani tu. 14 days nikaona katika vision mara moja ikafunguka mbingu pa, nikaona ngazi kubwa imeenda mpaka mbinguni hivi, ngazi kubwa imeenda mpaka heaven. Nikaona watu wengine wamepigwa, wamevunjika mikono, wengine wanaenda huko, lakini chini kuna angels wanateremuka. Mara moja nikaona ati maangels wamekuja wameweka kitu kama hema hivyo, hema kubwa zaidi. Nikaona malaika ndio wanavururuka wakifunga, wakilili, wakijenga. Nikaamuka asubuhi nikaomba, nikamwambia Jehova, hiyo unataka kusema namna gani? Kumbe anaongea kuhusu my future. One day tutakuwa na church kubwa zaidi, siku moja, siku moja. Alafu kuna rafiki, ule rafiki tulikuwa tunafanya na yeye, tunaomba na yeye. Sasa aliona vile kumekuwa ati kumejengwa kanisa kitu kubwa, hema kubwa, tulikuwa na yeye hapa kwa hapa katika vision. Hiyo ilikuwa vision. Sasa aliona hivyo akakimbia kaniwacha. Na nikastuka zaidi. Baada ya hiyo tukikuja kufungua church, alipoteanga, akakataa kutufuata. Vile tu nilionyesha exactly. Na nikamweleza, nilimwambia nilionyeshwa hivi na hivi, alafu nikaona umepenya, akakuachia ukakimbia hivyo ukaenda. Akaenda. Vision, dreams. Vision nyingine nilionyeshwa ikanistua. Mahali tulikuwa tunaenda siku moja, tulikuwa tunaenda mazishi na pastor rafiki yangu kubwa zaidi. Yeye alikuwa kijana wao ndio amepigwa risasi huko, alikuwa mkora tu. Alikuwa anakaa hapa. Na alikuwa amezaliwa hapa ko, na yeye alikuwa anakaa Kayole. Kayole wakapigwa na pikipiki, wakipigwa bunduki ikaingia mpaka hao watatu. Sasa pastor akasema mimi mtu hawezi jizikia mtu wao, ndio nifanyie kazi. Mwambie sawa tu, nikaingia katika prayers. Kaomba nikaomba, nikaitana nikaitana. Ilikuwa kama kesho. Usiku nikaoneshwa ati tukiwa kwa mazishi na kumetokea, nikaona vita imetokea huko mpaka mtu amekufa. Nikaamka hiyo usiku nikaomba, nikavunja hizo vitu, nikaharibu hizo vitu, alafu nikamaliza, nikalala. Nikalala hiyo usiku, afu nikaamka asubuhi, pasa nikapigia pasa nikamwambia hiyo naona si kama sitaenda hiyo mazishi. Nikamwambia, akaniambia hebu tukutane. Kwa nini? Vaa vizuri, tukakutana. Ni siku hiyo hiyo tunaenda. Nikamwambia niliona hiyo mazishi vita kubwa imetokea mpaka mtu amekufa hapo. Basi akaniambia kazi ya Mungu, Mungu hawezi pigana na kazi yake. Hiyo ni kazi ya Mungu tunaenda kufanya. Nikamwambia kweli. Nikamwambia unasema ukweli. Akaniambia haya. Nikamwambia mimi nitafanya hivi, nitahubiri, lakini mambo ya kuzika sitafanya. Tukaenda tu vizuri, kulikuwa na vijana wengi huko. Tukaenda, ilikuwa sawa. Mimi nikahubiri, hata vijana wasikizi, wasichana wengine wadogo wadogo hata wasikizi. Nikahubiri, nikahubiri, nikamaliza. Kupatia mchungaji. Sasa mchungaji, tulisema tukifika hapa mimi nitakupatia kazi. Mchungaji akachukua, beba sanduku mahali tunapelekanga na ikue hivi na hivi na hivi. Na nilikuwa nimeonyeshwa vijana wengine wanasema ni warasta, wakaanza kuimba na wako na nyungu imechorwa bangi hivyo, wakapeleka pale chini ya shimo, sanduku imewekwa, wakapeleka chini, alafu imewekwa bangi, ikaanza kutoka bangi, wakaanza kuzunguka hiyo sanduku, wanaimba wanaimba, wawachi kuimba. Sasa Wakongo hao Wakongo wakasema sasa hao wanaishi hapa, walikuwa wanaishi hao kijiji inaitwa Kongo hapo.
Wakasema hawa wametoka huku kote Kayole, wamekataa si tuzike mwili, imekuwa mwili kama yao. Jamaa mmoja hapo nikaona amesongea. Ule jamaa alikuwa anaongoza hizo nyimbo, akapigwa hii ngumi. Pa! He. Haya nao wakati wale wa Kayole hawakuwa wengi, lakini wao huku ni wengi. Wengi, mwingine kapigwa ngumi, mwingine kapigwa ngumi. Kumbe wao wa Kayole nao wako na bunduki. Wache watoe bunduki. Wa na nilang'ata mbio, watu wakashika mbio. Nikasikia toa mbio. Mimi nilikuwa mbele, basi akanifikia. Nikakaniambia kuna kumeharibika. Nikamwambia sikuambia watu kuniambia vizuri. Sikukuambia vizuri na nikuambia kutaharibika. Ilibidi askari wakuje ndio watulize. Bwana asifiwe. Na kama singeomba ujue mtu angekufa hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo God anaongeanga na vision na dreams. Dreams yako usichukulie tu hivi hivi. Kama Joseph angechukua dreams yake tu hivi hivi, ujue angefika kwa destiny. Bwana asifiwe. Hiyo dreams unaoneshango life yako iko hivyo. Kama unaoneshango uko kwa shule, wewe unafaa kuombewa zaidi. Wewe saa zote unarudishango nyuma, unarudishwa nyuma. Wengine wanaonesha usiku akikuja kushikwa na nguvu. Hiyo ni kitu ya kuombewa zaidi na kuvunjwa. Kwanza wasichana, kwa hiyo ni roho ambayo inaweza tuma wasiolewe. Bwana asifiwe. Wengine wanaoneshwa wakiwa kutu wa kichaka. Kichaka, spirit yako, unajua spirit ndio mtu. Roho ndio mtu, ili mwili. Roho ndio mtu. Na huyo roho kama yeye unaoneshwa ukiwa katika mahali kwa Paris, hata maybe uko Kibera. Wewe unaishi Kibera. But ukiota unaotanga tu ukiwa kwa Paris, ukiwa State House, ukiwa America, ujue upende usipende, hiyo Kibera utatoka. Because spirit yako ilitoka Kibera, body ndio iko huko. Spirit yako ilitoka Kibera, sasa iko katika Paris. Body, spirit itavuta body ikuje mahali panaofaa. Lakini ukiwa huko Muthaiga au Kileleshwa na unaotaka ukiwa Kibera, ujue lazima utarudi Kibera. Kama utaomba, kama utapigana, utarudi huko huko tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie vision zetu na dreams. Mtoto wako muulize unaotanga aje, ili ujue kama ameshikwa au hajashikwa, ili ujue anatumika au hatumiki. Watoto wanatumika kama vile umesikia mtumishi amesema hapa, wanatumika usiku. Mtoto amelala na yeye hapo, anaenda kuangusha gari huko, amelala hapo, unaona tu anarusha mguu hivi, kumbe anapiga magari teke. Yeye ameingia mahali ambapo hafai. Lakini kama usei na mtoto wako vision, dreams, ujue mtoto wako ataenda vibaya. Dreams zako, na kuna wengine wamefugwa hawaotangi, hawaoti, au anga yao katika ulimwengu wa kiroho imejaa giza. Yeye haotangi, hakuna chochote anaonanga, inakuanga hivi. Yeye anakontroliwa vile tu roho chafu inataka, inampeleka mahali popote anataka. Katika vision inaweza kuingiza kwa shida, inaweza kuingiza kwa matatizo kila mahali. Naongea hivyo kwa ajili vitu nimeona. Mtumishi ambaye bishop wetu, Bishop Mwangi, yeye alipitia majaribu mengi zaidi. Kuna siku moja alikuwa na katoto, alikuwa na shida ya moyo. Alikuwa sasa alikuwa tu sometimes anapelekwa hospitali, sometimes anarudi na kuwa sawa. Siku moja nikaonyeshwa katika vision, nimekutana nao wamebeba mtoto wakipeleka hospitali, na wakaniambia mtoto huyu amekufa. Katika vision, katika ndoto, katika ulimwengu wa kiroho. Na huyo mtoto kweli alikuwa mgonjwa. Ati wakanipatia huyo mtoto, wakanipatia tu nimuombee. Nikachukua katoto nikaanza kaombea, kuwekelea hapo kwa kifua, nikasikia ati kila mtu anajua barafu au fridge, ati kako kama fridge hapa. Lakini nikaomba, nikasikia ati joto imetoka upande yangu ikakaingia, kakarudi uhai. Ona ati hapo Adam karudi uhai tu. Sasa baada ya 3 days toto nikasikia amegojeka, amepelekwa hospitali. Sikuwa najua mambo ya kiroho zaidi. Alafu akaniambia, basi akaniambia tu mtoto wangu alipelekwa, amekaa huko sijui siku mbili, pelekwa hosi. Akaniambia tupeleke huko. Tukaenda huko.
Sasa huko hospitali nikajijaza kidogo, nikasikia tu nijijaza tu, nikasema haya, hapa tuko na pasta na lazima watu waombewe. Pasta akajijaza katika watu, unajua huko watu na mtu anaogopanga. Mtu anaweza sema niombee, sikia mtu amesema wewe usiombe hapa, ni hospitali na mtu unaona ako karibu kukufa, amehangiwa hivi, anawekwa maji tu, anasema usiombe. Pasta akaomba, akaomba, mimi sikuomba, nikaenda. Baada ya siku mbili huyo mtoto aliaga. Ndio nilienda nikashare na yeye, akamwambia nilionyeshwa hii na hii na hii. Akaniambia Mungu amekuwa amenionyesha hiyo kitu, hili mimi niombe. Kama ningeomba huyo mtoto angekufa. Bwana asifiwe. Kama ningeomba, because God, Bwana aliongea na mimi katika vision, ningeweza kuomba huyo mtoto. Na ndio unaona watu wanaonyeshwa vitu za watu, unaonyeshwa mtu fulani fulani, baada umuombee unaenda kumuongea huko. Bwana asifiwe. Ninaona niliona nani amechapa mpaka viatu zinakaa namna hii. Na Bwana anakuonesha tu uombee huyo mtu ako katika majaribu. Utajuaje unatumika kama utaweza kuombea somebody? Unaonyeshwa hii, au Bwana akikuonesha kupatia kidogo, akikupatia kidogo tu, maybe mtumishi upatiwe ya nani, uoneshwe eti Musa ikiwa iko dada anataka kuoa. Bwana asifiwe. Example apatiana. Sasa baada ya wewe unakuja unatuambia niliona Musa ni kama anataka kuoa dada. God anakupatia hiyo vision, upige magoti, uitishe huyo dada mahali yako katika maombi kwa jina la Yesu Kristo. Unavuta yeye katika prayers, na ukimuita katika prayer atakuja na ashikanishwe. Lakini kuongea isaidii. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua kuona zaidi, wanashinda wakiona. Ah, niliona nani akichapa, huyo anachapa. Niliona nani hii, niliona hii, niliona ile kanisa, ile kanisa inaanguka. Yeye ni kuona na anaona vibaya. Bwana asifiwe. Lazima tujifunze kutumia ile vision Bwana ametupatia vizuri. Lazima tukubali kutumika kwa Bwana, tuache kutumika kwa shetani. Tuache kuwa kama watu ni kama agent wa shetani. Tuwe ni agent wa Yesu. Bwana amekuonesha hii, inuka omba. Bwana amekuonesha ile familia iko katika shida, inuka omba, pigana vita. Na baada ya kuomba hiyo familia inasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sijui wewe katika vision au katika dream wewe umekuwa ukiona nini? Evarini, uliona nini wewe? Au uliona umefunga huko Uganda, tukufungue saa hii saa hii. Unajua kila mtu kuna ile anaonaga. Wewe sijui unaonaga nini? Wewe sijui umekuwa ukiona nini? Na hiyo kitu umekuwa ukiona ndio imefunga life yako. Hiyo hakuna ingine, ni hiyo tu. Hiyo ikiondolewa maisha yako inabadilika kabisa. Hiyo kitu unaonaga hiyo. Joseph akaona hiyo, hiyo ndio ilimpeleka Paris. Hiyo hata kama aliuzwa alijikuta huko. Yeye alioneshwa hiyo. Hiyo unaona hiyo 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 itabadilisha life yako. Hiyo ndio itabadilisha. Na kama ni mtoto mbaya lazima iombwe, ivunjwe, ipasuliwe, na ikiondolewa itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ujue kudeal na vision na dreams. Ujue nini na kushika, ujue nini imekufunga, unaona nini? Wewe life yako imekuwa ni giza tu. Kuna jamaa ambaye ananiambia ati yeye akilala kama hajakunywa pombe, anaona watu wa saba wanamvutania, mmoja anashika hapa, mwingine anashika hapa, mwingine kichwa, mguu, yaani wanamvuta hivi, wanataka kumpasua katikati hivi. Lakini kama amekunywa pombe hawezi ona. Ndoto za shetani, ndoto za waganga, ndoto za mapepo. Hizo ndoto kama ziwezi ondolewa kulingana vile walipanda. Wengine walipanda umasikini, umepanda umasikini na ujui. Ulipandwa katika ndoto, vision, ukaona umechapa na hukujua, hukuinuka kupigana hiyo kitu. Ukaona hata wengine wanaonyesha gari napigana na unasikia accident, au kuamuka kupigana hiyo kitu. You have to be very sensitive, very sensitive. Na unasikia watu wa ulimwengu wa giza wanakuanga ni werevu. Maandiko yanasema hivi, wana hekima kuliko watu wa nuru. Watu wa ulimwengu wa giza wanafanya kazi kupitia hiyo. Hao wanaonyeshwa katika ndoto wakigonganisha gari, wanagonganisha na kwisha. Wao wanaonyeshwa kuna gari zinataka kugongana, unalala tu.
Lala tu. Baada uinuka mara moja useme kwa jina la Yesu, I cancel, I cancel. Hebu nisomee katika John 14:13. 14:13. Wewe hiyo kitu umekuwa ukiona, hiyo kitu ulipandwa, hiyo imetuma life yako ikue hivi. Hata wale wanaenda kugongana na gari wanaonyesha huko kwanza katika ndoto, hata kabla hajakufa anaonyesha huko. Nasema namna gani?
Nasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Bwana asifiwe. Chochote mtacancel na mtaomba kwa jina la Yesu Kristo kitaondolewa. Chochote, chochote, ukijua tu, ukijua siri zako zile Bwana amekupatia, huwezi teseka. Chochote ukisimama hivi usema na cancel kwetu maskini by fire. Kila masikini unainuka usiku, Baba, umasikini uliinuliwa kwetu, I cancel, I destroy, I paralyze. Unainuka tu unaomba tu by fire. Ukisema kwa jina la Yesu Kristo, I cancel hilo jina. Wowote sasa tunaomba kwa hilo jina. Hakuna jina lingine hapa duniani na huko, jina la Yesu. Chochote unasema kwa jina la Yesu Kristo, hii shida na matatizo, hii deni imeinuka kwetu, I cancel in the name of Jesus Christ. Only that inaondolewa. Yes. Siko najua kuomba, lakini siku hizi najua kuomba zaidi. Najua. Kuna siku waliua watu kwetu zaidi. Siku najua walikuwa wanaua kila mwaka. Kila mwaka tunazika. Bwana akaniinua. Nikainuka kupigana na hiyo roho ya nyoka. Ninawaambia vizuri, niliona katika ulimwengu wa nimefunga 14 days, 21 days. Napigana kwa jina la Yesu Kristo, natangaza kila roho ya kifo. I release the fire, I destroy you, I curse you, I destroy by fire. Siku ya 19 hapo nikaona the spiritual realm, nikaona nyoka kubwa zaidi, kubwa inakaa kama posti ya stima, kubwa zaidi. Nikaona ati mara moja niko katika ghetto. Ghetto kulikuwa nyumba za mabati, ati imeharibu nyumba za mabati. Nikaona imeniangalia vizuri. Kulikuwa na ukuta, hizi ni ghetto na pandeni kwa matajiri. Nikapanda hiyo ukuta, nikaruka kwa matajiri. Kwa matajiri nikakuta Prado hapo ya white. Ilikuwa Muso, siku ile zilikuwa zinaitwa Muso. Nikaona Muso ya white, niko na watu wanakaa Israeli. Sasa alafu kulikuwa na gate ya black pale mbele. Nikaona imeruka huko, lakini imenifuata kwa hiyo gate. Hii gari iko karibu kujaa. Nikajifinyilia kwa hiyo gari ya white, nikafunga mlango. Mara moja katika vision, ikachukuliwa another vision katika vision. Nikaona hiyo gari sijui vile ilienda katika vision, kagonga ile nyoka kubwa na ikakufa. Kutoka siku hiyo mambo ya kifo ikakansoliwa kwetu mara moja by fire na ikaisha. Na nikajua hiyo kitu nimemaliza kupitia nini prayer. I don't know, sometimes tunaambiana hapa tuombe. Wewe unaomba tu, tunaomba tu. Navunja. Shetani akemewi hivi hivi. Ati toka, toka tu, toka tu. No. Authority power. Use authority. Use power. Lazima umkemee. Sasa bibia ati waweza hata mtoto wako tuseme kama waliara, anza kupasupasua vitu kwa nyumba, mwambie waliara tu, wacha tu, wacha tu. Lazima ustand mwambie, wewe wacha, wacha nikuta. Akiona vile anastuka. Shetani lazima umkemee bila mchezo. Umkemee. Amepiga kwenyu, amekurudisha nyuma kila wakati. Hiyo shida yote unaona kwenyu ni huyo shetani. Alikuja akapanda kwa mama yake. Wengine wakapanda ulevi, wakajua hawa tutapanda ulevi. Hii generation tutapanda ulevi ndio fikie nyinyi. Na sisi tumejua nuru, sisi ni wana wa nuru, tumejua nuru. Na kama tutajua kuomba, tutakaa huko katika giza. Tutakaa katika giza. My sister alikuwa ananiambia ati anachukuliwa na usingizi kidogo. So alikuwa anachukua na usingizi kidogo tu. Unaona umeanza kunyongwa. In the spiritual realm, katika anga za kiroho kunakuwa na mambo hujaiona. Ukifunguliwa macho hivi, lakini spirit yako ikiwa na nguvu, hata pesa ni roho. Pesa ni roho. Pesa si makaratasi, ni spirit. Ukiitisha itakuja na ukireject itaondoka. Pesa unaweza kuwa nazo upatiwe leo, pesa inakaa katika kama hii Bible hivi, upatiwe. Baada ya siku 7 5 zimeisha.
Na mwingine akuja na pesa 3,000 akuwe tajiri mkubwa. Because in the spiritual realm yeye amekuwa tajiri, amedina roho, amedina katika ulimwengu, amedina chochote katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho kunakuwa na mambo mengi, kuna laana huko, lazima uharibu, utoe hizo laana. Hatuombagi physical, tunaomba katika spiritual. Katika ulimwengu wa kiroho. Sasa unasema Baba, naondoa laana, navunja laana. Laana ni kitu kama niwaulizeni tafadhali, nikiwa karibu kumaliza. Mzazi akisimama alaani mtoto, kuna kitu anachukuanga kama shindano anadunga kweli? No, it's a word. Anaongeanga tu, na wewe utakuwa hivi na hivi na hivi. Baada ya mtoto life yake inaenda inakuwa hivi. Na ni mlevi, mzazi mlevi kabisa, analaani mtoto. In the spiritual realm, hiyo laana inazuru. Anasema tu wewe utaolewa. Maybe akuwa mlevi, wewe utaolewa. Alisema hiyo kitu huzungukanga tu katika anga za kiroho. Nazunguka tu hivi, natafutanga siku ile tu, siku ya kuolewa ikifika, haya ndio hiyo. Pepo inaingia katika ile neno. Iko na pepo inangojea kitu neno tu, inachukua ile neno kulisemwa mara moja, pa inavunja. Unaona hata watu wa siku ya harusi wanakufa, mtu anakufa. Lakini somebody kama atastand, anavunja kila laana zilio neno, laana za umasikini, laana za divorce, laana za shida. I pray in the name of Jesus Christ. Unavunja, unavunja, unaharibu, unaharibu. Siku ikifika hizo vitu zinakuwa rahisi. Lakini hatutaki kuomba. Tunataka tukae starehe. Starehe tu. Starehe. Haya, Bwana asifiwe. Na starehe, wewe unataka kununua gari, unataka kukaa maisha mazuri, unataka kubarikiwa, na anga yako imefungwa. Anga imefungwa. Mahali pesa upitia katika anga ya kiroho hakuna. Kuna watu wanajua hiyo siri, wanaitwa Waislamu. Waislamu saa zile Wakristo wamelala asubuhi. Asubuhi ndio baraka huachiliwa. Asubuhi saa zile Wakristo wamelala, Waislamu husema Allahu Akbar. Blessings za watu ambazo zilikuwa zifika kwako wanazichukua in the spiritual realm. Sijui kama umeisikia, umeienda mahali ukakuta mchawi ana jina ya Kikristo. Sijui kama umei kibao tu, angalia tu kama kuna jina ya Mkristo hapo. Majina zao zote zinakuanga hizo, Sheikh so and so, Sheikh so and so, Sheikh akona majina majini saba whatever. Alafu wanaendea huko. Unajua baraka ni kitu huwezi shika hivi na mkono. It's a spiritual things, ni vitu vya kiroho. Na watu wale wanajua siri za kiroho, wanaziitishanga, wananyakua. Saa zile watu wamelala, wanaitisha, wanadeclare. Asubuhi yako na command your morning, unaambia asubuhi, wewe sikia, leo hii lazima uachilie pesa zangu, leo hii lazima uachilie mali yangu, kazi yangu lazima uachilie. Asubuhi saa zile hata ndege wajaamuka, na ndege walijua hiyo siri. Ndege umeiona ndege amelala njaa, lakini Wakristo wanalala kwa ajili ndege aliamuka kuambia Jehova, na kamata yangu inachukua asubuhi. Na wewe umelala umeng'orota, na kuna mahali unasema nitaenda Amerika siku moja, nitaenda kuhubiri, na umeng'orota. Unataka kufanya mambo makubwa na unalala tu. Unataka kufika kwa destiny, unataka kufanyia watu wenu kitu kubwa na umelala. You have to wake up. Wewe lazima uinuke. Nafurahia sana kwa ajili ya praise and worship. Jana Saturday wako kula kitu hapa. Na umesikia leo wamekuwa na breakthrough kabisa. Walitana, waliomba, breakthrough imeshuka. Umesikia taroho zetu zimebarikiwa. Kwa jitayari kuna kitu walipasua. Na sisi tukarudi usiku, jioni saa zile mlienda, tuliomba zaidi na watumishi hapa, tuliomba na vitu ikapasuka. Tunaomba life ni hiyo. Basi tufike kwa destiny, mahali Jehova anataka. Lakini Bwana apelekani na lezi. Tuinuke, tuombe, tupigane. Hizo vitu zimepandwa kwa life yako, kung'oa, kutoa, kuvunja. Jeremia aliambiwa, Jeremia, enda upasue, enda uvunje, enda ung'oe, enda upande. Kama kwenye kumejaza shamba yenu katika anga yenu ya kifamilia ni umasikini, unang'oa umasikini, unang'oa umasikini, alafu unarudia hiyo shamba unasema napanda baraka, napanda mashamba, napanda magari, napanda watumishi kwetu. Maombi through the word of God. Lakini watu wataki kuomba, watu wanataka kukaa tu hivyo. Simama tu na miguu yako, nataka tuombe kidogo. Wewe ndio unajua kitu ile unaotanga, mimi sijui.
Ukitaka nijue tu Bwana atanijulisha. Hiyo kitu naotanga ndio tunataka kutoa. Hiyo kiti iko mbele yako, hebu ingiza. Tumemaliza kanisa sasa ni maombi. Kiti kama una mtoto ingiza hiyo kiti. Kwa hiyo kitu ingiza, kwa hiyo ingiza. Haraka haraka. Pigana hii vita. Mimi kama kuna kitu nimeambia Jehova, mimi sitaki kukaa na watu ambao ni lazy in the spirit. Hao watu kwa sababu tukiwa lazy tutakuwa na umaskini. Lakini tukiwa sharp, watu wanaomba, watu wanapigana, baraka zitapatikana. Watu wataja.